Afrika. Zikiwa zimeondoka dakika 6 tangu ilipotimu pale 3 kamili za asubuhi, ambapo ni Jumamosi njema kabisa, Jumamosi ya tarehe 30 mwezi ni wa 4 mwaka wa 2016. Katika jiji letu hili la Mwanza, kikweli hali ni shwari, hali ipo, kuna ubaridi baridi na imetokana na mvua ambazo zilikuwa zikinyesha tangu pale alfajiri. Hii dalili njema kwamba Mwenyezi Mungu ametupa mvua na wale ambao tumepanda basi tutaweza kuvuna. Kwa kusema hivyo basi, mpenzi msikilizaji wa Metro FM, karibu sana katika kipindi kizuri kabisa ukipendacho, kipindi cha Sayari ya Watoto ambacho hujia kwako kila siku za Jumamosi kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Na hii leo basi humu ndani ya studio tumekuandalia vipengele viwili tu, ambapo utakwenda kusikia matukio ya watoto yaliyojiri ndani ya wiki hii nzima, na baada ya hapo basi tutakuwa na kipengele maalum kabisa. Kipindi kitakuwa ni maalum kwa ajili ya kuzungumzia mrejesho wa mkutano wa kutiwa saini mkataba wa makubaliano ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama unavyofahamu mpenzi msikilizaji, wiki iliyoisha mtoto mwenzetu dada Getrude Clement aliweza kutuwakilisha huko New York nchini Marekani katika mkutano huo ambao ulikuwa na lengo kubwa kabisa la kuweza kutiwa saini mkataba wa makubaliano ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Basi humu ndani ya studio leo tutakwenda kuzungumza kwa undani kabisa kuhusiana na hilo. Na kukuongozea kipindi hiki basi kwa siku hii ya leo utakuwa nami langu jina Paulina Robert, na kusihi tu usibanduke hapo ulipo.
Ain't easy without you, mama, 'cause you've been there for me.
Na moja kwa moja mpenzi msikilizaji wa Metro FM, kaa tayari kwa ajili ya kuhabarika na matukio ya watoto yaliyojiri ndani ya wiki hii nzima.
Matukio ya watoto wiki hii.
Kitaifa, kimataifa, michezo na burudani.
Karibu sana mpenzi msikilizaji wa Metro FM katika dakika chache hizi za matukio ya watoto wiki hii. Tunaanza na matukio ya watoto kitaifa. Jeshi la polisi nchini limeitaka jamii kuchukua tahadhari ya kuwalinda watoto baada ya kuwepo kwa ongezeko la matukio ya ubakaji hasa kwa watoto. Unaendelea kusikiliza matukio ya watoto wiki hii, na sasa ni wasaa wa matukio ya watoto kimataifa. Serikali ya Ethiopia wiki hii inaanza mpango wa kutoa chanjo ya kuzuia ugonjwa wa kupooza milioni 16 ikiwa ni sehemu ya jitihada za kutokomeza kabisa ugonjwa huo katika nchi hiyo ya pembe za Afrika. Kwa habari hizi za kitaifa na kimataifa, tuungane na mwanaspoti wetu Remigius Enoch kwa habari za michezo na burudani.
Kufanyika ufunguzi wa michezo ya UMISETA kwa shule za sekondari ambapo michezo hiyo iko chini ya ofisi za TAMISEMI pamoja na udhamini wa Coca-Cola. Michezo hiyo itajumuisha shule zote za sekondari mkoani hapa, lakini pia michezo hiyo ya UMISETA ilianzishwa mnamo mwaka 1971 ikiwa na lengo la kuibua vipaji pamoja na kuweka muungano na ushirikiano baina ya wanafunzi wote nchini hapa. Pia ufunguzi huo ulifunguliwa na mechi ya timu ya Alliance ikichuana na timu ya Bwiru ambapo timu hizo zilitoka sare ya bao 1-1. Kwa habari hizo za michezo na burudani ndio tunahitimisha kipengele cha matukio ya watoto wiki hii yaliyoletwa kwenu nami Remigius Enoki pamoja naye Apia Mweno Nicholas. Shukrani sana, inaweza kusikiza Sayari ya Watoto ya Metro FM.
Shukrani sana wenzangu kaka Remigius Enoch pamoja na dada Apia Mwene Nicholas kwa kuweza kutuhabarisha kwa matukio haya ya watoto yaliyojiri ndani ya wiki hii nzima. Msikilizaji wangu wa Metro FM, ni matumaini yangu matukio haya yatakuwa yamekugusa kwa namna moja au nyingine. Lakini na wewe mpenzi msikilizaji, tuambie hapa ulipo ni tukio gani ambalo limeweza kukufurahisha, limekuhuzunisha, au ni tukio gani ambalo linahusiana na watoto limetokea huko mtaani kwako na hatujalisoma humu ndani ya studio kupitia simu nambari 0659100070. Lakini pia unaweza kutumia ujumbe wako kupitia WhatsApp ambayo ni 0768 90 45 50. Halikadhalika katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni mtandao wa wanahabari watoto Tanzania kwenye mabano Young Reporters Network Tanzania. Wakati endelea kusubiri ujumbe wako humu ndani ya studio, tupate burudani safi ya muziki. Namna hiyo mpenzi msikilizaji, tukiwa tunaendelea kuburudika na burudani ya muziki, hapa kuna message imenifikia. Huyo anasema naitwa Kamalo, niko Kitanga Ukerewe. Ongeleni sana Metro kwa vipindi vyenu vizuri hapo mjengoni mwanzo mwisho. Asante sana. Naitwa Manoni kutoka Manawa Kwimba. Tuwalinde watoto. Shukrani sana.
Mama kanambia.
Hapo sina la ziada katika kipengele kizima cha matukio ya watoto, na kama nilivyokuambia basi kwa siku hii ya leo tutakuwa na kipengele maalum kabisa ambacho ndio kitakwenda kukamilisha kipindi chetu tukizungumzia swala zima la mrejesho wa mkutano wa kutia saini mkataba wa makubaliano ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Moja kwa moja nikianza na watoto wenzangu ambao nipo nao humu ndani ya studio ambao wana furaha kabisa. Watoto wenzangu, mambo?
Wazima? Dada Getrude.
Abe.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Za siku mbili tatu.
Nzuri kabisa.
Umependeza.
Asante.
Moja kwa moja naomba uweze kutuambia. Huu mkataba uliweza kusainiwa wapi?
Asante sana dada Paulina kwa kuweza kunipa nafasi hii. Huu mkataba wa Paris moja kwa moja kwanza uliweza kufanyika mwaka jana ambapo huu mkataba ndio uliweza kutengenezwa. Lakini kitendo cha kusaini kiliweza kufanyika katika ukumbi wa Umoja wa Mataifa ulioko jijini New York, Marekani.
Asante sana. Labda lengo kubwa la mkataba huu ni nini?
Lengo kubwa la mkataba huu ni kutokomeza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi katika dunia yetu ya sasa hivi.
Asante sana dada Getrude. Na moja kwa moja basi ningependa nikaweze kuzungumza na wazazi. Moja kwa moja nakwenda kuanza naye mama. Mama, shikamoo. Jambo, habari za asubuhi?
Nzuri.
Naomba ujitambulishe.
Naitwa Riziki Asmani, natokea Pasiansi.
Moja kwa moja. Hebu tuambie kwanza mama, wewe kwa upande wako unajisikiaje mtoto au mtoto wako dada Getrude kwenda kutuwakilisha huko nchini Marekani?
Najisikia vizuri sana sana. Najisikia vizuri kwa kweli. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa sababu amewatembeza salama, wamefika vizuri.
Labda unazungumziaje swala la yeye kuweza kwenda kutuwakilisha sisi?
Yaani ni vizuri, kawawakilisha vizuri na nimependa sana.
Asante sana. Moja kwa moja nielekee kwake baba. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Habari za asubuhi?
Nzuri.
Naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Clement Leon Mlete, mzazi wa Getrude Clement.
Baba, unazungumziaje swala zima la Getrude kwenda kutuwakilisha?
Ya, namshukuru Mungu kwanza awali ya yote kwa sababu Mungu ndo muweza wa yote, ndo amemwezesha kufika mahali hapo. Na pia nashukuru shirika kwa kumwandaa Getrude mpaka kufika hatua aliyoifikia sasa hivi.
Asante sana. Siku zote mpenzi msikilizaji anakuambia kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kufikia hapo basi sina la ziada katika kipindi kizima cha Sayari ya Watoto kwa siku hii ya leo. Kiukweli ni matumaini yangu utakuwa umeenjoy, umefurahi hapo ulipo. Hususan tumeweza kuzungumza kwa undani kabisa kuhusiana na safari ya mtoto mwenzetu dada Getrude ambaye aliweza kwenda kutuwakilisha huko New York nchini Marekani. Ni jambo zuri sana na watu wameweza kuzungumza tofauti tofauti kwa nafasi zao na wamejisikiaje. Kiukweli watu wengi wameonekana kwanza ni faraja kubwa na ni sifa kwetu sisi wa Tanzania. Basi mpenzi msikilizaji, niseme tu asante kwako wewe ambaye umeweza kutoa muda wako lisaa zima kutusikiliza sisi watoto. Halikadhalika ningependa niwashukuru Metro FM kwa kutupa watoto muda wa lisaa zima. Pia napenda kuwashukuru UNICEF kwa kutuwezesha watoto kufika humu ndani ya studio, pamoja na shirika la mtandao wa watoto na vijana Mwanza MYCN kwa kutuandaa vyema sisi watoto. Halikadhalika napenda niwashukuru watoto wenzangu pamoja na wageni wote ambao nimeshirikiana nao humu ndani ya studio, bila kumsahau mtoto mwenzangu dada Neema Teonisti ambaye alikuwa msimamizi wa kipindi kwa siku hii ya leo. Kumbuka tu ulikuwa nami, langu jina Paulina Robert, na kutakia weekend njema. Habari, naitwa Paulina Robert, nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha Sayari ya Watoto kwa siku hii ya leo. Kiukweli kipindi kilikuwa kizuri sana kwa sababu wasikilizaji wengi wameweza kutuma meseji zao wakimpongeza mtoto mwenzetu dada Getrude kwa kuweza kutuwakilisha huko nchini Marekani. Lakini pia kipindi hiki kimeweza kuchangiwa na watu mbalimbali ambao wameweza kuzungumza kwa nafasi zao. Kila mtu ameweza kuzungumza, amefurahi, ni faraja kwetu wa Tanzania kuweza kuwakilishwa huko nchini Marekani, hususan kwetu sisi watoto. Kiukweli nimependa sana na shukrani sana kwa msimamizi wangu dada Neema Teonisti ambaye tumekuwa naye bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kusihi tu kwa wiki ijayo pia usikose kusikiliza kipindi cha Sayari ya Watoto.